Meneja wa shule, mwakilishi wake, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya shule, Mheshimiwa Profesa Justin Maeda, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya shule, waheshimiwa walimu na wahudumu wote wa shule ya Henry Gogarty, waheshimiwa wazazi wote, mabibi na mabwana na wageni wote mliotufikia siku hii ya leo, wapendwa wanafunzi wa kidato cha sita na wanafunzi wote, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa ya kuadhimisha mahafali ya tano ya kidato cha sita katika shule ya Henry Gogarty. Nitumie pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi aliyetumegea muda wake ili aweze kuwa pamoja nasi. Mgeni wetu rasmi ni Dr. Never Zekea Mwambene ambaye ni msomi mahiri aliyefikia katika ngazi ya elimu ya juu katika shahada ya uzamivu PhD Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Naomba form 6 mpige makofi. Hayatoshi. Na mama ambaye is a role model to you. Pia ni mhadhiri katika chuo, ni mhadhiri mwandamizi na meneja wa taaluma katika chuo cha College of African Wildlife Management Mweka, Tanzania. Pia ni mkurugenzi mtendaji au CEO wa Plant by Defender Limited inayohusika na ushauri kwa wakulima kuhusu matumizi sahihi ya dawa za mimea na matumizi sahihi ya mbolea. Nafikiri atatuelewesha vizuri. Ni mshauri katika mashirika mbalimbali ya kilimo ndani na nje ya taifa letu. Wakati huo huo ni mtafiti mbobezi ambaye ameandika machapisho mengi kutokana na utafiti aliofanya kwa manufaa ya wakulima wa Tanzania na ulimwengu mzima kuhusu matumizi sahihi ya mbolea na dawa za mimea ili kuboresha afya zetu. Hongera sana dada kwa kazi hiyo kubwa unayofanya. Mungu azidi kukubariki. Tunakupongeza pia kwa taaluma unayotoa katika chuo unachofanya kazi. Umewahudumia watoto wa Kitanzania wengi na pia utafiti uliofanya naamini utaboresha afya zetu. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianza mwaka 2011. Lengo ni kutoa elimu na malezi sahihi kwa vijana wa taifa la Tanzania na nje ya Tanzania. Leo hii tunawaandaa vijana hawa ili waweze kujiamini na wenye ubunifu wa hali ya juu. Umejionea mwenyewe katika maonyesho, umewaona mwenyewe katika michezo ya vitendo waliofanya hapa. Tunatarajia kuandaa wanawake wakakamavu. Tunawafundisha mbinu mbalimbali za ujasiriamali kwa vitendo na kwa nadharia, ambazo ndizo nyenzo za zama hizi ambapo ajira rasmi serikalini na mashirika ya umma zinazidi kuwa finyu. Ndugu mgeni rasmi, shule hii inatoa elimu katika nyanja tatu tofauti. 65% ya wanafunzi wanasoma masomo ya sayansi, 25% masomo ya biashara na 10% masomo ya sayansi ya jamii. Pia tunao mpango wa kuanzisha elimu ya amali na tuliomba kibali serikalini na tumepata kufundisha somo la food science, food production and food processing and food selling, na tutaingia pia katika somo la computer studies. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda mfupi ambapo shule ya Henry Gogarty imekuwa katika miongoni mwa shule za taifa hili, mwaka jana wanafunzi 154 Kwanza. Naomba tuwapongeze kwa sababu wako hapa hapa. Wanafunzi 21 walipata daraja la pili sawa na asilimia 8.2, na mmoja alipata daraja la tatu sawa na asilimia 0.3. Tunawapongeza wanafunzi wa kidato cha pili 2024 kwa ufaulu wao wa kishindo, ambapo miongoni mwao wanafunzi 50 walipata daraja la kwanza la alama 7, walikuwa na A7 na ushe.
Makofi mengi kabisa tafadhali. Kazi kubwa hii imefanyika.
Mwaka 2024 wanafunzi 154 walifanya mtihani wa kidato cha 4. Wanafunzi 148 walipata daraja la kwanza sawa na asilimia 96.1, na wanafunzi 6 walipata daraja la pili sawa na asilimia 3.9. Tunawapongeza wanafunzi kwa ufaulu wa kishindo walioupata. Mwaka 2024 wanafunzi 122 walifanya mtihani wa kidato cha 6. Wanafunzi 91 walipata daraja la kwanza sawa na asilimia 75. Wanafunzi 30 daraja la pili sawa na asilimia 24.19, na mwanafunzi mmoja daraja la tatu sawa na asilimia 0.8. Tunawapongeza wanafunzi hao kwa ushindi wao mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2024 kuna baadhi ya wanafunzi wetu waliofanya vizuri mtihani wao wa kidato cha 6 hasa katika masomo ya sayansi, na walipata nafasi ya kupata udhamini wa Mama Samia Scholarship. Hii ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa shule, wazazi na wanafunzi. Mwaka huu tumedhamiria kuwezesha wanafunzi wengi zaidi kupata udhamini huo. Mwisho, nawapongeza wanafunzi wa kidato cha pili ambao ndio wameingia kidato cha tatu. Tunaomba waendelee kukaza uzi. Na kidato cha pili mpo? Na tuahidi daraja la ngapi wote? Asante. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio tuliyoyapata katika nyanja za taaluma, miundombinu, shule hii bado ina changamoto. Shule hii bado tuna changamoto ya kuwa na maktaba ya kutosheleza kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusoma vitabu na pia kusoma kwa njia ya mtandao, ambayo ndiyo njia ambayo sasa hivi inatumika. Kama ulivyokuwa unaingia, umeona kuna jengo tumeanzisha pale mbele uwanjani ambalo linatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 413 na maelfu kadhaa. Jengo hilo sasa hivi limekamilika kwa asilimia 15. Kwa hiyo bado tunatafuta shilingi bilioni 1, bilioni 2 ili kazi iweze kuendelea. Tunaamini watu wenye mapenzi mema tutakapowajia watatusaidia. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kutoa rai kwa umma huu kuwapa angalizo jamii ya Watanzania kuhusu mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, ambapo utamaduni wetu umeingiliwa na utamaduni usiokuwa na misingi ya kuheshimu tunu bora za maisha. Wazazi kila mara ninaposikia kwenye vyombo vya habari kuhusu mmomonyoko wa maadili, huwa najiuliza, sisi wazazi na walezi tumekosea wapi katika kutimiza wajibu wetu, kurithisha watoto wetu maadili. Tukumbuke kwamba sisi wazazi walezi tunakwepa wajibu wetu kwa kujifanya tunatafuta riziki au fedha, tunasababisha maangamizi kwa watoto wetu. Tuwarithishe watoto wetu mila na desturi njema, tuwafundishe mausia ya Mungu. Watoto waelezwe bayana madhara ya kuendekeza tabia za uzembe, zikiwemo ngono katika maisha, tabia za ushoga, tabia za kulawiti, tabia za kutumia vilevi.
Yenu na wanavyotumia wanasema wanapata vibe. Vibe ni nini?
Wanapata vibe.
Wanapata vibe. Kuna ambao wakwangu hapo wametumia chooni, ukiona wanavyopata hiyo vibe, yani inawapandisha mori. Sasa wazazi mwe waangalifu. Na najua labda hata leo kuna watu watakuwa wamewaletea watoto, na hasa wale marafiki zao. Wazazi, angalia nisije nikakurudishia binti baada ya kumsherehesha siku ya leo. Kuna hivi vitu watoto wanatumia wakifikiri wanatafuta raha, kumbe inakuwa karaha. Kwa hiyo vijana, tupende kuwaambia kwamba hivi vitu ni biashara, wanaotengeneza ni biashara, na ukiangalia walengwa ni vijana. Walengwa na nani? Na taifa lolote lile, ukishaharibu vijana huna taifa. Ndio maana kwenye mila na desturi za makabila yetu tulikuwa na kitu kinachoitwa initiation. Wa kabila lilihangaika sana katika majiundo ya vijana. Kwa hiyo wazazi sasa hivi tusisahau kufanya hiyo kazi. Tuwafundishe hao watoto, waeleze bayana madhara yake kiakili, kihisia, kimwili na kiroho. Wazazi tunaomba muwe wazi kwa watoto wetu, msituachie mzigo mzito wa malezi. Tuzungumze na lugha moja ya malezi. Kwanza wazazi tujitambue na kukubali kuonyesha mifano kwa mizuri kwa watoto wetu. Nikikuta mzazi umevaa vizuri, najua unaweza kumuonya mtoto akivaa vibaya, lakini kama mzazi umevaa vibaya, huwezi kumuonya mtoto. Kwa hiyo wazazi, neno moja tu siku ya leo, tuendelee kukaza malezi. Na malezi sio kwa mtoto wako tu. Mtoto yote unayemkuta wa taifa hili, wajibika kumlea. Akikushtaki, nenda kamshtaki. Kila mtu anawajibika katika malezi. Na tukifanya hivyo tutaokoa hawa vijana wetu, tutakuwa na taifa endelevu. Wapendwa wahitimu, mpo? Mbona wanyonge sana? Mpo? Nashukuru. Wahitimu, wanafunzi wa vijana wa rika zote, tambueni thamani ya maisha yenu. Tambueni thamani ya ujana wenu. Ujana unajenga maisha ya kesho. Sisi walezi wenu tunaye matumaini makubwa sana dhidi yenu. Sisi tunajua kwamba Tanzania ya kesho inawategemea sana nyinyi. Nyinyi ndio vijana mnaobeba maono ya taifa hili. Mnabeba nini? Kidato cha sita, mnabeba nini? Mnabeba maono ya taifa hili miaka 50 inayokuja au miaka 100. So miaka 50 ijayo au miaka 20 ijayo, nyie ndio viongozi wa kesho. Na kama unabeba maono ya taifa, unatakiwa ujiandae vizuri. Msikubali kwamba kumezwa na usasa, kwa sababu hakuna jipya chini ya anga hili. Maendeleo yaliyopo sasa yawasaidie kufikiri na kutenda kwa busara zaidi. Msikubali kuwa katuni ambazo watu waovu watapandikiza nia zao ovu za kuangamiza kizazi cha Kitanzania kwa kuwaeleza kwa mambo ya uangamizi. Mjue kuepuka mambo yanayoleta laana katika maisha yenu. Jitahidini sana kuepuka dhambi za Sodoma na Gomora. Natumia fursa hii kuwashawishi wazazi waendelee kuwasaidia na kuwaelekeza wahitimu wetu, kwa sababu bado hawajapata uwezo wa kutosha kuendesha maisha yao. Wazazi waendelee kuwapa mwongozo na ushauri jinsi ya kuishi na kumudu changamoto za maisha. Hii itawasaidia kusaidia mara majibu ya mtihani yatakapotolewa mwezi Julai, waweze kurejea katika masomo ya chuo kikuu ndani au nje ya nchi. Wapeni fursa ya kushiriki kufanya kazi za nyumbani na uzalishaji mali. Wazazi, wapeni watoto wenu fursa ya kushiriki katika mafunzo Taifa. Kuna wazazi wanaogopa kupeleka watoto wao kule. Mtoto wako sio yai, mpeleke kule akapasuke. Tumsifu Yesu Kristo. Ukimpeleka jeshi akarudi, atakuwa na ukakamavu ambao na ataweza kumudu mikiki mikiki ya maisha. Usimhurumie sana. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba kuwaambia tena wazazi wenzangu na walezi wenzangu, tuendelee kufungamana katika malezi, na nikasema tuzungumze lugha moja. Na wazazi, kuna changamoto nyingi zinazowakumba katika maisha, lakini kila mara mnapokumbuka kati yenu kuna watoto, hao watoto wawaunganishe ili muwalee wafikie ndoto nazo wanazotamani. Ndio maana Mswahili mmoja alisema, figa moja haliinjiki nini? Haliinjiki. Ndugu mgeni rasmi, nitapenda pia kutumia wasaa huu kukuomba sasa, baada ya muda sio mrefu, kutoa nasaha na kuwatunuku vyeti wanafunzi 209, nikiwashukuru wazazi kwa ushirikiano wenu katika malezi ya vijana wetu. Kuna nyakati tunapishana kwenye WhatsApp huko, maneno makali, maneno magumu, mengine nashindwa kujibu, lakini niwashukuru wazazi kwa ushirikiano wenu, na tuendelee kushirikiana mpaka mwisho ili vijana hawa wafikie ndoto zao za maisha. Mwisho kabisa, nitumie fursa hii kumshukuru kila mmoja aliyeacha shughuli zake nyeti na kutufikia siku hii ya leo kushiriki furaha ya wanafunzi hawa. Ninasema Mungu awabariki sana. Ndimi katika utumishi, Sister Dr. Lucresia Njau. Karibuni sana.
Asante.